Tunazungumza leo bara la Afrika lina zaidi ya watu milioni 600 ambao bado hawajawahi kukutanishwa na nishati tu ya umeme. Achilia mbali barabara, bado ni bara la Afrika ambalo ni bara ambalo watu wake ni maskini wanaohangaika kupata milo mitatu kwa siku. Rasilimali tulizonazo hazitakuwa na maana yoyote kama haziwezi kubadilisha hali za watu kutokana na usimamizi mlionao. Nataka niwaombe wahasibu mtambue kuwa taaluma yenu ni muhimu. Kaisimamieni bila woga. Ijalini taaluma yenu. Mjue kuwa chochote kinachotokea lawama zitakuja kwenu. Kama kuna fedha zipo kwenye taasisi zimetumika, basi zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa, na kwa vyovyote vile mzuie hasara inayotokea. Na sisi kama bara la Afrika tujitegemee kutokana na mapato yetu na rasilimali ambazo Mungu ametupa, ili tuweze kusogeza mbele maendeleo ya bara letu na nchi zetu tulizonazo. Inawezekana wakati mahali fulani kukatokea vitu ambavyo viko nje ya mifumo ya kifedha. Ninyi simamieni taaluma yenu kusema kuwa utaratibu ni huu na ni lazima ufuatwe. Ni bora kuchukiwa ila ukasema ukweli, kwa sababu ukweli utakuweka huru na wewe utakuwa huru kweli kweli. ChatGPT imetoa taarifa kuwa AI itakapofika mwaka 2030 itakuwa na uwezo mara 100,000 ya uwezo ilionao. Kwa vyovyote vile, mhasibu asiyejiendeleza kuendana na kasi ya teknolojia na mabadiliko ataachwa nyuma, na matokeo yake mkuu wako wa taasisi ana uwezo wa kuifanya artificial intelligence imfanyie kazi yake badala ya wewe. Moja ya kazi ya taaluma ya uhasibu is an advisory unit for decision making. Sasa inafika wakati unakuta mhasibu yeye ndo anashauriwa ili tufanye uamuzi. Huko ni kubadilisha mfumo. Tukibadilisha huo mfumo tutapata matatizo makubwa.